Adui unayemweza usimwachie Mungu. Bwana, adui unayemweza, wahenga walisema pambana naye wewe mwenyewe, kisha Mungu baadaye atakuja kukusaidia yeye binafsi. Yes bwana Engineer Hersi Said bwana ameshindwa kuvumilia ama uvumilivu umemshinda. Sasa hivi bwana ameamua kufunguka ama kuongea kila kitu ambacho amekipanga yeye katika mipango yake kuhusiana na swala la Yanga. Tunatambua bwana kwamba kwa Yanga sasa hivi inaregarega, yani Yanga inakwenda mlama, sio Yanga ile ambayo tumeizoea sisi. Kwa hiyo bwana, sasa hivi kuna taarifa nyingi sana zinaenea ama zinasambaa kuhusiana na Yanga kuwakumbuka ma ex zake player, yani wachezaji ambao walikuwa hapo Yanga hapo nyuma walifanya vizuri kisha wakaondoka. Sasa hivi bwana, inasemekana Yanga wanahitaji kuwarudisha. Sasa katika kuwarudisha kwao bwana, kuna vipengele ama kuna mambo mengi sana ambayo ni magumu kuyatimiza, lakini bwana Engineer Hersi ameamua mwenyewe kupambana na ameamua sasa hivi asimwachie Mungu bali awavae moja kwa moja watu ambao anawahitaji kwa ajili tu ya malengo ya Yanga na matokeo ya Yanga yawe mazuri. Sasa ni vitu gani ambavyo ama ni mambo gani ambayo Engineer Hersi sasa hivi bwana anapambana nayo ama anahangaika nayo kuirejesha Yanga katika mfumo ambao uliokuwa hapo nyuma? Nipo hapa kukusanua ama kukwambia ni vitu gani ambavyo engineer anapambana navyo mpaka hivi sasa. Ila kabla sijakusanua bwana, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Feisal Salum Feitoto pamoja na Fiston Kalala Mayele bwana ni wachezaji ambao walikuwa na mafanikio makubwa pindi walipokuwa Yanga. Yaani tukizungumzia Yanga ya moto, basi hawa watu wawili hauwezi kuwaacha kuwataja, lazima uwataje katika namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo bwana, sasa hivi inasemekana bwana engineer plani yake ama malengo yake yeye mwenyewe binafsi yake anahitaji kuwarejesha watu hawa wawili ili mradi tu Yanga irudi katika sehemu yake ambayo ilikuwa hapo nyuma. Kwa hiyo sasa hivi bwana mambo yapo magumu, lakini engineer ameamua kupambana kwa sababu kama pesa wako nazo Yanga na uwezo wanao na ushawishi wanao, kwa sababu Yanga stili tu wanaongoza ligi hata kama wamefungwa mchezo na Dodoma ama wamekuwa wakilegalega sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji huenda wakawa na passion ama wakawa na nia ya kuendelea kuja kuichezea Yanga, japokuwa bwana Feisal Salum tukumbuke aliondoka Yanga vibaya kwa ugomvi mkubwa kiasi kwamba mpaka hawa watu wawili walikuwa hawaongei, na baadhi ya mashabiki bwana walimchukia Feisal baada ya kutangaza mara alikuwa anakula ugali na sukari, mara ugali na chumvi, mara hivi mara vile. Kwa hiyo sasa hivi mwenyewe ameamua kutaka kumrejesha Feisal Salum. Kwa Fei huenda kusiwe na tatizo, lakini watu wengi sana wanasema ama wanaongea tatizo linaweza likawepo kwa Fiston Kalala Mayele, na tatizo lenyewe bwana ni la pesa, kwa sababu bwana sasa hivi value ya Mayele bwana imepanda, sio kama ile ambayo waliomuuza wao ama ambayo walimchukua nayo huko walipotoka na kaenda Yanga. Sasa hivi Mayele bwana thamani yake ni kubwa sana kiasi kwamba bila ya bilioni karibia 3 mpaka 4 hauwezi kumchukua. Sasa kwa bajeti ya timu za kwetu sisi bwana Tanzania, sidhani kama itawezekana, na baadhi ya watu mizozo imekuwa ndo kama hivyo, kwa sababu Mayele sasa hivi amekuwa ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kuliko pale ambapo alipokuwa Yanga. So mambo yako ya moto na sijui itakuwaje, lakini kwa maono yangu mimi ama kwa jinsi ambavyo ninavyoona ili sakata linavyokwenda, huenda engineer akaweza kufanya hivyo, kwa sababu ili jambo amelivalia njuga yeye mwenyewe ili tu asipate zile dharau ambazo walikuwa wanapata hapo nyuma Yanga, na waendelee kupambania pale ambapo walipokuwa wameishia. Kwa hiyo taarifa sasa hivi ama tetesi zinazosambaa sasa hivi kuhusiana na Yanga bwana ndizo hizo, wanahitaji wenyewe kumrudisha Mayele pamoja na Feisal Salum. Vile vile bwana tusisahau kwamba kuwa Gamondi pia yupo kwenye rada za Yanga, yani Yanga vile vile wanahitaji kumrudisha kocha wao Miguel Gamondi ili mradi tu aweze kuwarejesha kule ambapo walipokuwa. Vile vile tusisahau kama Gamondi bwana amekabidhiwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ili aifundishe, lakini hiyo pia sio shida kwa sababu huenda akawa Taifa Stars vile vile akawa anaendelea kufundisha na klabu, japokuwa kuna mashindano ya AFCON ambayo yanakuja hapo mwakani. Sasa hivi sijui itakuwaje kama Gamondi atakubali, lakini uwezekano upo na nia Yanga wanayo, so wanaweza wakafanya kitu kikubwa, kwa sababu bwana haya mambo yapo kwa ajili ya Yanga na Yanga wenyewe uwezo wanao, so kila kitu ama kitu chochote kile kinaweza kikatokea na mambo yakakaa sawa. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii bado, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapozitoa, kwa sababu sisi tuko chap kwa ajili yako. See you till next time.